Nipo kwenye kituo cha Tabata Liwiti. Shughuli mbalimbali zinaendelea baada ya zoezi la upigaji kura, lakini kuna daladala hapa nataka nizungumze nao kidogo. Bwana, asante sana dereva, usije ukanigonga bwana. Bwana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Kwema. La, dereva, mziki unaweza kupungua kidogo, walau tuzungumze na Watanzania bwana. Leo wampiga kura hapa. Twende tu. Usikwame wewe, twende. Twende tuendelee kuzungumza bwana. Bwana, nianze na mwenyeji. Ukifika sehemu lazima uonane na mwenyeji wako bwana. Konda, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kwema?
Kwema.
Kidole kimechangamka?
Ah, kimechangamka.
Tuone.
Ah.
Ah, we kijachangamka wala nini? Sasa kwa nini hujaenda kutumia haki yako ya kimsingi ndugu yangu?
Ah, si unajua kazi zetu hizi tena, wengine wamepumzika, wengine tunafanya kazi.
Kuna abiria ambao ni wengi sana ambao wenyewe wamekaa wametulia. Bwana vipi kaka?
Bwana poa, mambo vipi?
Kwema.
Bwana kwema kabisa.
Kidole vipi?
Ah, kidole sio shwari sana.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu ya mambo ya safari safari ndio maana.
Ah, ndio unafika au wewe ulikuwa mkoa mwingine umekuja kuwa na hali kwa ngumu?
Ndio nilikuwa mkoa mwingine.
Basi sawa bwana, sio mbaya.
Hamna noma.
Haya, shukrani sana. Lakini bado kuna abiria wengine, ngoja nijivute vute kidogo hapa. Bwana vipi kaka?
Poa kabisa.
Kwema?
Kwema. Kidole kimechangamka bwana.
Wewe vipi kidole? Ah, kidole kimechangamka. Hebu waonyeshe bwana. Hebu tuambie shughuli nzima umeionaje mpaka sasa zoezi lishafungwa?
Shughuli ya kupiga kura mwaka huu imekuwa ni vizuri sana kwa sababu umekwenda kituoni unakuta sehemu za kupiga kura ni kwingi sana. Watu wanasema watu hawajajitokeza, foleni hakuna, lakini wameandaa mazingira mazuri ya kupiga kura. Vibanda viko vingi vya kama sehemu iliyopiga kura mimi nimeona kulikuwa na yani namba moja kuna mpaka vibanda vitano. Kwa hiyo kulikuwa na vibanda zaidi ya 20. Kwa hiyo huwezi kukuta foleni, unafika unapiga kura unaondoka zako. Kwa hiyo leo safari wameweka vizuri sana. Utaratibu umekuwa ni mzuri sana, nimepongeza sana serikali.
Bwana shukrani sana.
Nashukuru sana.
Dada vipi?
Poa.
Umepiga kura?
Hapana.
Umekosa nafasi hiyo?
Nimekosa.
Kwa nini?
Nijiandikisha sehemu nyingine.
Ah, pole sana.
Asante.
Haya, mama hapo je? Mama, habari yako? Haya mama, ngoja nizungumze naye. Mama, habari? Yeye anasema endelea bwana, lakini kidole chake hakijachangamka na yeye, pole. Haya jamani, bibi yangu hapa, habari yako?
Nzuri tu baba.
Kwema mamangu.
Kwema kabisa.
Vipi, kidole kimechangamka?
Kidole hakijachangamka.
Kwa nini hujapiga?
Sikwenda kwa sababu naaguliwa.
Ah, ulikuwa hospitali. Ah, lakini ungejiwahi tu kidogo mara moja unawahi kwenye kituo.
Ah, muda wenyewe sasa.
Haya bwana, asante. Kuna vijana wenzangu bwana, kuna kijana mwenzangu yupo kwa anajificha ficha. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Vijana ndio wenyewe. Vipi, kidole kimechangamka?
Ah, kimechangamka.
Ah, bwana, hicho kidole chake kuna wino mwingi. Sogea sogea hapo. Bwana, si mchezo huu, wino wako wa tofauti tofauti.
Ah, ni wa kawaida tu.
Lakini wewe ndio kijana, shughuli yenyewe nzima ya kupiga kura mpaka saa hizi zoezi lishafungwa, umeionaje?
Ah, mwaka huu ilikuwa vizuri sana kwa sababu hakukuwa na foleni, sehemu zilikuwa nyingi, pia hata wazee walisaidia. Of course ilikuwa vizuri, naamini pia itaisha vizuri.
Unajua kwamba umemchagua mtu wako ambao ni siri, lakini uko tayari kuyapokea matokeo ya aina yoyote kwa sababu kuna kushindwa na kushinda.
Ah, amani ya nchi ni bora kuliko ustawi wa mtu mmoja. Yaani yote atakayepita tutampokea na ataongoza nchi. Hatuwezi tukavunja amani kwa sababu mtu fulani kakosa ili mtu fulani. Hapana.
Bwana, shukrani sana.
Fresh. Shukrani, asante.
Haya, sawa. Haya ni masuala ambayo baadhi ya wananchi ambao wenyewe wanasafiri kwa gari ile ambayo inaelekea huko Segerea, lakini kwa bahati mbaya pia gari kama imepata hitilafu, lakini kama unavyoona bado shughuli zinaendelea kama kawaida. Vipi?
Safi sana kabisa.
Kidole kimechangamka? Hebu tuone. Ah, bwana hongera bwana.
Unaona
Unajisikiaje bwana? Yaani ndio ushapiga kura.
kama kawaida pale
Acha bwana. Ilikuwaje lakini siku yako ya leo toka ulivyoamka?
sana ilikuwa fresh sana kabisa
Ilikuwa fresh vipi? Tuelezee.
sana fresh kwamba kuna utaratibu mzuri tu unaofanyika, kuna amani, hakuna fujo, hakuna vurugu, yani unapiga kura safi kabisa.
Wewe kwenye shughuli yako hiyo uirejea saa ngapi?
Merejea mida saa 8 shapiga kura muda huo.
Hapo ushapiga kura. Ah, shughuli nzima bwana imefungwa sasa. Kinachofanyika saa hizi ni uhesabuji wa kura unaendelea kwenye vituo huko na baadaye tume yenyewe itatangaza. Sasa kuna kushinda na kushindwa. Wewe ndio mpiga kura uliyemchagua. Upo tayari kuyapokea matokeo yoyote yale?
Maana yake nipo tayari kuwapokea, ndio maana yake.
Basi sawa, mimi nikutakie kazi njema bwana.
Nataka ifanyike kwa haki tu, kusiwe na dhulma wala kusiwe na udanganyifu, hilo ndio kubwa.
Hiyo ndio kubwa.
Anayeshinda mimi nakubaliana naye moja kwa moja.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana. Haya, asante. Kwa nilivyokuambia watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida katika eneo hili. Wanauza samaki, wanauza ndizi. Kumbuka kwamba eneo hili La ni kituo tu pembeni, afu kwa pembeni hivi kuna maduka mengi ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Kaka mkubwa, kwema?
Wema.
Usikaze sana mzee wangu, si wa Tanzania.
Ah, safi tu.
Alafu nchi yetu wote. Leo nakuja mimi nakuhoji, afu kesho nakuja kununua samaki.
Sawa sawa, sio.
Umeona sasa, afu wafanya biashara sio mna maneno mengi.
Ndio.
Hebu tuone kidole
Kidole cha nini sasa?
hiki cha kura. Bwana hongera sana baba.
Asante bwana.
Lakini shughuli nzima ya siku nzima hiyo umeionaje?
Nimeona vizuri tu, nimeona vizuri tu.
Sasa hizi kama hivyo, zoezi saa 10 ilipofika, shughuli ikafungwa sasa. Na baada ya hapo watu wanasubiri matokeo.
Tunasubiria matokeo. Matokeo sema tume ya uchaguzi itoe ya taarifa za aloshinda apewe. Umeona? Aloshinda apewe, itangaze tume uhuru, iwe uhuru. Tusharudi sasa kupiga kura, tushamaliza kila kitu, tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tumerudi kwenye shughuli zetu, tunafanya shughuli zetu.
Lakini vipi, unazungumziaje labda pengine kuwapa watu wengine kwamba swala la amani ni muhimu zaidi?
Wewe amani tu, uchaguzi umeenda vizuri. Umeona? Hakuna, kuna utulivu na unaenda kupiga kura, tunafuata utaratibu wote wa vituoni tulivyofahamishwa na tume ya uchaguzi na tumepiga kura, hakuna usumbufu wowote.
Basi sawa bwana, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Haya, mimi nataka tumalize na watu muhimu sana ambao wao huwa ni madereva bodaboda ambao utakumbuka hata kipindi cha nyuma, kipindi ambapo kampeni zinaanza, shughuli ambayo ilikuwa inafanyika kuwahamasisha ni pamoja na madereva bodaboda, walikuwa wakitumiwa kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kutembea huko barabarani, lakini leo unawaona wamekaa hapa, wamerejea kwenye shughuli zao. Lakini je, wao wenyewe walienda kupiga kura? Kwa sababu tulikuwa tunawaona kwa kiasi kikubwa walikuwa wanahamasika na baadhi ya wanasiasa ambao wapo kwenye majukwaa wakiwatumia wao. Bwana, vipi?
Safi, habari.
Kwema, umepiga kura?
Kwema bwana. Nimepiga kura.
Tuonyeshe kidole.
Vidole hichi hapa.
Hii ni zoezi maalum, tunakagua vidole.
Aha, vidole hivi.
Bwana we, ilikuwa saa ngapi wakati umeenda?
Ah, mapema sana. Kwenye saa 3 hivi mimi nilikuwa tayari nishapiga.
Kwa saa hizi leo mapumziko, lakini sasa mbona umerudi kwenye shughuli yako?
Japo ni mapumziko lakini unajua tena watoto wanahitaji wapate msosi wa kila siku. Kwa hiyo si kwa sababu nimepiga kura mapema basi narudi kufanya kazi.
Kwa saa hizi kitu ambacho unasubiria hasa ni nini?
Ninachosubiria ni matokeo tu, kujua kwamba ile kura niliyopiga imeenda halali.
Basi.
Basi.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza bodaboda nini kusherehesha shamra shamra kipindi kile, kwa kumbe umepiga kura bwana.
Nimepiga kura.
Hongera sana.
Haya, asante.
Haya, upande wangu bwana. Piga tinti kali, mambo vipi?
Safi, mambo.
Kura umepiga?
Nimepiga.
Kituo chako kilikuwa wapi cha kupiga kura?
Kituo hicho hapo ng'ambo hapo.
Tuone kidole. Kumbe mlihamasika vijana.
Tunapiga kura.
Acha bwana.
Tunajielewa.
Lakini kwa ujumla wake ndio saizi utaratibu ambao unaendelea ni uhesabaji wa kura tu. Baada ya hapo ni matokeo. Binafsi yako unaweza ukawaambia nini hasa? Kwa sababu kwenye matokeo kuna kushinda na kushindwa.
Mimi nawaasa kwamba viongozi wetu wakubali matokeo, kwa sababu matokeo atakayotokea mtu akubali, kama ameshindwa ameshindwa, aliyepata apate, ili tuendeleze amani ya taifa letu, kwa sababu amani ni kitu cha msingi kuliko vitu vyote. Yakitokea machafuko hapa, tutatafutana, tutakuwa tunakimbia nchi za watu, tena tunakimbia nchi yetu. Yaani hilo ndio ombi langu sana, kwamba kusitokee vurugu yoyote, amani yetu tuiendeleze.
Haya, ni Gilbert Johanes huyo alipozunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Shughuli zinaendelea, watu wengine walipiga kura, wengine hawakujaliwa kupiga kura. Hivyo na hebu kidole.
Kimefanyaje?
Umepiga kura?
Siji.
Jamaa kaulizwa pale, hebu kinauliza kidole cha nini?
Ah, yule jamaa wa Tabata. Chali.